Karibu tena mtazamaji, Sarafina Robi mwenzangu anajipanga kukuletea taarifa za biashara, lakini kwa sasa tuangazie mengine kwamba Tume ya Mshikamano wa Kitaifa imeonya kuwa haitamruhusu mwanasiasa yeyote anayedaiwa kueneza semi za chuki kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Na kwengineko ni kwamba kiongozi wa kanisa la Kianglikana nchini Askofu Jackson Ole Sapit amewahimiza viongozi wa kidini kutotumiwa na wanasiasa kuwagawanya Wakenya.
Mwenyekiti wa Tume ya Utangamano na Mshikamano wa Kitaifa Dr. Samuel Kobia amesema tume hiyo inataka mamlaka zaidi ili kukabiliana na wanaoeneza chuki. Kulingana na Kobia, tume hiyo inafanya kila iwezalo kukabiliana na siasa duni humo nchini kwa kuzuia wanasiasa wanaochochea uhasama kuwania nyadhifa kwenye uchaguzi mkuu.
Planning to have a national symposium with the leaders of all the registered political parties. I want them to consider signing a political decency charter, which will say that a politician who is involved in hate speech, in ethnic contempt, etc., etc., will not be cleared.
Katika juhudi za kutimiza lengo hilo, tume hiyo itashirikiana na mashirika husika kuhakikisha kwamba hakuna mwanasiasa yeyote mchochezi ambaye anaruhusiwa kushiriki kwenye uchaguzi. Sapit alisema kanisa ni mahala patakatifu na hapapaswi kutumika kama ulingo wa malumbano ya kisiasa.
But it is a political statement made by the politician, and I said it has to change and it has to begin to have a beginning point. And I said yesterday is going to be my beginning point. And I even said this Sunday I'll be consecrating another bishop at All Saints Cathedral. It will be the same. I'm going to Meru the following Sunday to consecrate a new bishop in Meru. It will be the same. I'm going to Maralal on the 3rd of October to consecrate another bishop. It will be the same.
Matamshi yake yanajiri huku wanasiasa wakitoa wito kwa kanisa kutokuwa na mapendeleo yoyote.
But what we are requesting from the clergy is that they must allow us as believers, not as politicians. When we go to church, we are believers. Let them allow us as believers to share testimony.
Naye mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini Dr. Timothy Ndambuki amewahimiza wanasiasa kujiepusha na kutumia kanisa kwa manufaa yao ya kibinafsi.
Kama ni kupeana faraja, mtu haja kupeana faraja na sio mahali pa kisiasa.